Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Watumishi wa Mungu,
Athũkũmi ma Ngai
nikiwa usiku nimelala,
niwiyongomete
niliona nikiambiwa chukua zile funguo.
yonywa osa
Nikiambiwa chukua zile funguo
itabwa iwosa mbungo iya
usipee watumishi wa Mungu.
nge manga
Na mahali kulikuwa na funguo,
na baba mbungo isu si
wapendwa, kulikuwa kumekaa kama kuna oil
dani kuona na seta kwiba kitwa oil na choo pau dani choo cha mundu na naemba mikulia
na choo cha wanadamu, choo cha mwanadamu. Na nikauliza, mikono yangu nitatia kwenye choo cha wanadamu?
dani moko makwa nikia maine ma mundu
Nikaambiwa chukua wape.
newa osa no kimanenga
Funguo zetu ziko kwa choo
funguo syenu zikitwa chooni syake maisha menyu
za kimaisha. Nikauliza, nitatumia njia gani?
na kulia lili nitumia nzia myao
Nikaona nikifunga mkono wangu
nona ndikwata kwoko kwakwa nose
nichukue, lakini sikuweza kufunga mkono.
lakini ntinakwatania moko makwa
Nilipewa lazima
nanengwa pio mokoni makwa na mwana munini na anga vyake
na mtoto mdogo, na akaniambia, huu mkono ukikosa kuchukua tutaukata.
kwoko kukwalea kosa nitiokuthi ukutila na syana syaingiva
Na watoto wakawa wengi. Na nikachukua zile funguo.
na nosa ila mbunguo ila ilikile mokoni makwa
Zilipoingia mkononi mwangu, chenye kiliingia mikononi mwangu ati ni pesa nyingi.
kila kilikile mokoni makwa aini mbesa mbingi mokoni makwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana
Nikaambiwa naomba uchukue hizo funguo,
newa boya nikulia wose mbunguo na syatongwa baya
na zikarudishwa pale, lakini nikachukua nikiwa na wasiwasi,
lakini nosa nina wasiwasi mwingi muno
kwa sababu mahali zipo si mahali pasafi.
ti vandu vatheu
Nilipochukua mara ya pili, nikaona zile pesa tena, na nikaambiwa nipee watumishi.
ila nosieke yake nona oila mbesa ingi mokoni na newa ninenge athũkũmi ma Ngai
Waweza kuwa unaona unasonga,
nuna kono yena kana
lakini kuna tatizo inasumbua mahali yako.
lakini ve thina usumbua mali yaku nilisi kana mungu isu nesa vyu ve vandu sio thiutumika
Ninajua hizo funguo vizuri, kuna mahali zinatumika. Kazi niliyofanyishwa usiku
ula wela mbukumithiwe wiyo
ndio nataka nikubarikishe.
niwo ngwenda ukuathimithia
Sijawahi ambiwa nitumie kifunguo,
ndiatabwa mwana munge wanitume ubunguo ni syenyu sya misini yenyu
ni zenu za nyumbani. Lakini pale nililazimishwa na mtoto mdogo
lakini pale nalasimithwa ni kana kanini ainose na kula kosa
nichukue, na kuchukua. Akaniambia hizi ni baraka za watu
aimbia ine mwalimu mando
zinaofanywa kuwa chakaa,
ila sithitwe kwitha siite sile makaa
yaani zimechakaa,
dani siende kwitha simbuche
zimekuwa chafu,
dani sithitwe simbuku na iketha sikiko umuthi ni syaku syitha si syaku.
leo ni zako ziwe safi.
Haleluya. Bwana
Wachawi waliezingira nyumba lako
awe ala mukete musyini waku na makangi na momoni na matamuka kuma momoni ila ukomuka urithi uthina ubunguo uu
wakaja kwa mlango, wakatamka kwa mlango. Unapoamka unaenda kuteseka. Kile kifunguo Mungu akitie makali,
Ngai akakikie maui
akitie moto,
ane akikie ona mwaki
aliyeroga kwako akatazame kifunguo cha mabaya,
ula wowete kwaku akasisya ubunguo wa mothuku kwake
akatazame kifunguo cha mabaya
akasisya kibunguo cha mothuku kwake kiambililia vau kwake.
kikianza kwake, si kwako.
Haleluya. Ti kwaku yu. Haleluya.
My brother, leo chukua funguo uende ukafanye kazi.
Dani osa mbunguo brother ukatethie wia.
Amen.
Haleluya.
Nikaona kwenye kiti cha enzi
Nona kivilani cha sila
Kikubwa cheupe,
kikubwa kinastahili.
Oh yes. Kinene cha ilite
na yeye aketie juu yake,
Mwenye anaoishi kwa hiyo nafasi ya ufalme
Ambaye nchi na mbingu zikamkimbia uso wake.
Sema wewe uliye kwa nchi,
Amen. Ula wintini wa nthi
ati unakimbia kujificha uso wa Mungu.
ausembe toke video wa Ngai.
Sikukimbia nilipoambiwa chukua,
Ndinasemba ila niwe osa
nilikuwa na wasiwasi,
ni na kiuyu
kwa sababu ninachoambiwa nichukue hakikuwa mahali pasafi.
nikwitha kila kwiwa nose kiyili pandu vatheu
Hapo umerushwa ukateseke.
pawikite nikenda kathina
Mwanangu, ukitoka kwa yule mlango, nenda ukafurahie.
mwana akwa yumaluka mwomoni uu endo katani maisha maku. Haleluya.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake,
Ni kwa nini?
Niki
Si useme na Mungu wako, nafasi ya kwako ibaki ya kwako.
no unena na Ngai wako yani mwana wa kwako utiwe kwenda wi wa kwako
na mahali pao hapakuonekana.
Amen. Waweza kuwa unajionanga ni kama umefika mwisho,
nutona kona nubikite muthia
zile zikasimame, ukweli ujulikane,
iye ikaungame nesa kiwanani wako
kwa sababu mwenye nyumba anajua vile anafunga nyumba,
nikwinda mwene munomba niwisundu bingite nomba yake
naye mwenye kufungua nyumba anajua ni milango ngapi amefunga, na anajua ni milango ngapi anafungua.
nake mwene kubingwa niwisi ni miomo yana ata ubingite na niwisi ni miomo yana ata ubingwete umuthi kibungo cha kwaku kikautethye kwambĩlĩlya ũmũnthĩ.
Leo kifunguo cha kwako kikakusaidia.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Sema amen.
Amen.
Nikaona wavu wakubwa na wadogo.
Nona akuu anene na anini
Ni kwa nini uko hai na maisha yako ni kama yamekufa?
nikiwithayo na maisha mako maoneka ta makuũ
Leo nataka nikurudishe nyumbani
umuthi nenda kutunga musi na kibungo kila cha.
na kifunguo kinaostahili mikononi mwako.
Haleluya.
Kila mmoja na mlango wake wa kuingia.
Kila mwe na mumo wake wa kuli
Utakapokuwa ukiingia na neno lenye uchungu kwa mlango wako,
ilolikana ndeto ina wo mwomoni waku
lazima uingie kama kifunguo, uweke kifunguo.
no nginya wikie ubungo waku
Chukue kifunguo chako leo,
no wose kibungo chaku umuthi
hata kama ni plot ukajenge.
onema ni plot yaku kake. Haleluya.